Tutakwenda kujifunza leo, tutajifunza somo linaitwa mtumishi, a servant. Na moja kwa moja tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 36 na mstari wa 11. Ayubu 36 na mstari wa 11. Naomba yule msomaji wetu aweze kusoma.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Sasa leo tunakwenda kuangalia mtumishi. Kwanza ukiitwa mtumishi, hiyo ni alama ya kuaminiwa. Sio kwamba umeaminiwa na wanadamu, lakini ukiitwa mtumishi ni kwamba umeaminiwa na mbingu, umeaminiwa na yeye aliye chanzo cha kila kitu, na umeaminiwa na yeye aliye mtawala wa mambo yote. Kwa mtumishi sio mtu wa kawaida. Praise God. Bwana asifiwe. Ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu, hiyo ni alama ya kibali. Kuna watu wanatafsiri kibali vibaya, kwa kuwa mtu anasema huyu ana kibali kwa sababu labda ana nyumba, ana gari, ana hela. Sikia, unapoitwa huyu ni mtumishi wa Mungu, ujue umekubaliwa na mbingu. Na wewe unaitwa mtumishi wa Mungu kwa sababu umechukua mahali ambapo Mungu angefanya. Ninasema unapoitwa mtumishi, hiyo ni alama ya kibali, kwa kuwa ili uitwe mtumishi ni pale ambapo unafanya kile ambacho Mungu alipaswa kukifanya, lakini kwa kuwa Mungu Baba hana mwili, imemlazimu akuamini wewe ili ufanye kile angefanya yeye. Praise God. Mtumishi ni alama ya heshima. Unapoitwa huyu ni mtumishi wa Mungu, hiyo ni heshima ya kimaajabu. Kwa kuwa hakuna kitu kingeweza kufanya wewe kuwa mtumishi wake isipokuwa yeye mwenyewe ameona vema wewe uwe mtumishi wake. Kwa sababu before hajakufanya wewe kuwa mtumishi wake, wewe ulikuwa na nafasi ya kutumikia kingine chochote, lakini akakutoa kwenye utumishi mwingine wa aina zote, akakutaja na kukuita kuwa mtumishi wake. Praise God. Sasa nataka tuangalie Kwa sababu utumishi ni upendeleo. Yaani kuna mahali unasema mimi ni nani mpaka niwe mtumishi wa Mungu? Kuna mahali inafika, kuna mtu aliongea hapa akasema, hebu funga macho alafu uone kama au ungekuwa hauna mama. Sasa nataka nikuambie, kuna wakati inabidi utafakari kwamba ni ajabu ya aina gani mimi kuwa mtumishi wa Mungu. Huu ni upendeleo wa aina gani? Ni namna gani Mungu ameniona mpaka amenifanya, ameniita, amenitaka, ameniweka niwe mtumishi wake? Kwa kuwa dunia inataka mimi niitumikie. Kwa hiyo kama Mungu asingeniweka kuwa mtumishi wake, mimi ilinipasa kuwa mtumishi wa ulimwengu. My God. Lakini pia kama Mungu asingeniita kuwa mtumishi wake, yamkini mimi ingelinipasa niweze kuwa mtumishi wa fedha. Ningekuwa nazitumikia fedha na mali. My God. Lakini kama Mungu asingeniita kuwa mtumishi wake, yamkini ningekuwa natumikia madhabahu. Madhabahu ovu, madhabahu za giza. Lakini leo ni upendeleo wa namna gani? Ni yeye amenisaidia, ni yeye ameniita, ni yeye amenipa neema, mimi leo nimekuwa mtumishi wake. Tukisema huyu ni mtumishi wa Mungu, tuna maana gani? Ya kwanza, mtumishi wa Mungu ni yule aliyebeba wajibu wa kiungu kwa wanadamu. Amebeba wajibu wa kiungu kwa wanadamu, anaitwa mtumishi wa Mungu. Namba 2 ya Kirumi, mtumishi wa Mungu ni yule ambaye amebeba majibu ya mbingu kwa viumbe. God. Namba 3, mtumishi wa Mungu ni yule anayefuata sauti ya Mungu na kuingiza kwenye utekelezaji. Anayefuata sauti ya Mungu na kuingiza kwenye utekelezaji. Namba 4, mtumishi wa Mungu ni yule anayeyafanya makusudi na mapenzi ya Baba hapa duniani. Anayeyafanya makusudi na mapenzi ya Baba hapa duniani. Namba 5, mtumishi wa Mungu ni yule anayechukua mahali au nafasi ya Mungu. Anayechukua mahali au nafasi ya Mungu katikati ya viumbe. Namba 6, mtumishi wa Mungu ni yule anayefanya kile ambacho kilimpasa Mungu akifanye kama angekuwa na mwili.
Tumesoma andiko kwenye kitabu cha Ayubu. Ili andiko ni andiko mama ambalo tutalisimamia ili tuweze kuona Roho Mtakatifu anavyotuingiza kwenye mamlaka ya utumishi. Anasema if they hear and serve him, they will end their days in prosperity and their years in pleasantness and joy. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu Baba anatuambia ikiwa tutasikia na kumtumikia, my Lord, sio tu ikiwa tutasikia, no, ikiwa tutasikia na kumtumikia, ndipo ambapo tutapisha siku zetu kwenye mafanikio na miaka yetu kwenye furaha na amani. Oh. Kwa hiyo siri ya kumtumikia ni kubwa, kwa sababu ndani ya kumtumikia ndiko ambapo tutapisha siku, yani tutatembea siku zetu zote, my Lord, tutaishi siku zetu zote katika kufanikiwa, siku zetu zote. Muulize jirani yako, umeamua duniani kuishi miaka mingapi? Yaani hizo siku zako hazitakuwa na ufukara, hazitakuwa na mateso, hazitakuwa na mabaya, hazitakuwa na maumivu. Bible inasema ikiwa tutasikia, hatuishi hapo, na kumtumikia, tutapisha siku zetu kwenye mafanikio na miaka yetu kwenye furaha na amani. My God. Kwa hiyo kusikia na kumtumikia inasimama kama kanuni inayotubeba kutuingiza kwenye miaka ya mafanikio, miaka ya furaha na amani. My Lord. Sasa sikia, unajua siku tuliokoka tulifanya maamuzi. Muulize jirani yako, unaikumbuka tarehe uliyookoka wewe? Tarehe ulioamua kuokoka unaikumbuka? Mwezi, mwaka? Hebu ongea hapo, unakumbuka? Au unakumbuka tu siku yako ya kuzaliwa ile ya mwilini? Mwingine anasema mimi sikumbuki kwa sababu naokoka kila siku. Lakini ile ya kwanza uliokoka ulifanya maamuzi. Yale maamuzi uliyafanya ukampokea Yesu. Haleluya. Na ulipompokea Yesu ni kweli alikupa wokovu. Lakini kumbe ulipokuja huku hakukuokoa bure. Alipokuokoa alikuwa anamtafuta mtu ambaye atamheshimisha. Alikuwa anamtafuta mtu ambaye atampa kibali. Alikuwa anatafuta mtu ambaye atamuinua. Alikuwa anatafuta mtu ambaye atamuonyesha nimekupendelea kwa kukufanya kuwa mtumishi wangu. Kwa Yesu Hakukuokoa ili ukae kwenye viti hapo. Alikuokoa, haja yake ni umtumikie. Anataka umtumikie. Ni haja ya Mungu, ni shauku ya Mungu, ni matakwa ya Mungu waliookolewa wamtumikie. Ai, kashara basiata. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe ufunuo wa kwamba mimi ni mtumishi. Sikia, ulipookoka ulifanya maamuzi. Leo uko hapo kwa sababu uliamua. Sasa swala la utumishi linataka pia maamuzi. Tutasoma maandiko. Fungua moja na mimi kwenye kitabu cha, tutasoma kitabu cha Joshua sura ya 24. Naomba tuwe hapo tuweze kusoma wote. Na moja kwa moja tutaanzia mstari wa 15. Naomba ule msomaji wetu aweze kutupeleka Joshua sura ya 14. Umefika? 24. Tutasoma mstari wa 15,
Neno la Mungu linasema, basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa,
24, Joshua 24 kuanzia mstari wa 15.
nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Bwana asifiwe. Anasema nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Joshua alipata ufunuo. Alipopata ufunuo akafanya maamuzi. Sema maamuzi. Kwamba sitatumikia miungu ya Waamori, sitatumikia miungu ya baba yangu, lakini mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Yawe. Alifanya maamuzi. God. Na hayo maamuzi ndiyo akamuingiza Joshua katika siku za kufanikiwa, siku za ushindi, siku za furaha, siku za amani, siku za ushuhuda, siku za utoshelevu, siku za kila aina ya kazi za mbingu. Kwamba lazima ifike mahali tufanye maamuzi, tukate shauri kwamba mimi nimeamua kumtumikia Bwana. Haleluya. Unajua nini amefanya? Nini amefanya? Hata tuone kwamba tuna sababu ya kumtumikia. Nini amefanya? Unajua kuna sometimes tunaendaga mbele kwa mbele, lakini hatuangalii ni kazi gani ameifanya kwenye maisha yetu.
Tutasoma maandiko kidogo. Fungua pamoja na mimi Waebrania sura ya 2. Tutasoma hapo mstari wa 3.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia wakamtumikia. Haleluya. Sasa nyuma yetu, kwa nini tunaamua kumtumikia? Why? Tunaamua kumtumikia kwa sababu yeye alitangulia kuyatumikia maisha yetu. My God. Ule wokovu mkuu aliyotutenda ulikuwa ni utumishi. Ni Mungu ananitumikia mimi mwanadamu. Utumishi ambao ulimgharimu, aliacha enzi na mamlaka na ukuu na utukufu, akajifanya mwanadamu, akaonekana ana namna ya mtumwa, akaenda msalabani ili anipate mimi kutoka kwenye uharibifu. My God. Ulikuwa ni utumishi wa ajabu. Unapoangalia ule utumishi ambao aliufanya kwa ajili yako, utakuwa unasema, Baba, niko hapa, nitumie vile upendavyo. Baba, sema unalotaka, niko tayari kulifanya. Ukiangalia ule utumishi aliofanya kwa ajili yako. Praise God. Ule utumishi aliofanya una alama zake kwenye maisha yetu. Moja ya kitu hatuwezi kusahau ni ule utumishi wa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa sababu ule utumishi kwanza ulipelekea masamaha ya dhambi. My God. Tulisamehewa dhambi zetu kwa ile kazi ya msalaba. Alitoa damu yake. My God. Ikawa ndio kisafishio cha dhambi zetu na makosa yetu. Oh God. Alienda mara moja msalabani, ikawa nimesamehewa dhambi zangu katika umilele na hata sikumbuka tena dhambi zangu. My God. Lakini alama ya pili iliyotokea pale msalabani, ile kazi aliyofanya pale msalabani ni kuzaliwa mara ya pili. Alipoenda msalabani ndipo alipopelekea uwezo wa mimi kuzaliwa mara ya pili. Nicodemus anauliza, inawezekanaje mimi mtu mzima na miaka 50 nirudi kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe tena? Lakini Yesu anamwambia hapana, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. My God. Kwa hiyo mimi roho yangu imezaliwa mara ya pili kwa ile kazi ya msalaba. Kama sio ile kazi ya msalaba, kuzaliwa mara ya pili kusingetokea. Kwa hiyo mimi sio kwamba tu nilikuwa mwenye dhambi niliyesamehewa, lakini pamoja na kusamehewa, lakini alinizaa mara ya pili. Oh God. Kitu cha tatu kilichotokea, kupewa uhuru. Ile kazi pale msalabani ndiyo chanzo cha uhuru wangu. Oh God. Kuna andiko Liko very famous hilo andiko kwenye kitabu cha Efeso 4, Efeso 4 mstari wa 27. Inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Yaani swala la ili andiko ni matokeo ya kazi ya msalaba. Kwa sababu kabla ya kazi ya msalaba sisi tulikuwa hatuna uhuru hata mmoja. Tulikuwa ni mateka wa ibilisi. Alikuwa anaweza kutufanya anavyotaka. Sasa hivi hawezi kufanya anavyotaka kwetu, kwa sababu sisi tuna mamlaka juu yake. My God. Utawala wake umewekwa chini ya nyayo zetu, na sisi tuliokuwa wafungwa, watumwa wake, leo tumehesabiwa kuwa huru kwa sababu ya kazi ya msalaba aliyoifanya Kristo mara moja. Naongea na kanisa la jioni, haleluya. Kwa mimi na wewe tuna alama. Alama ya nne ni damu inenayo mema. Ni damu inenayo mema. God. Hiyo damu inenayo mema ni damu moja tu. Hakuna damu nyingine inena mema. Ni damu moja tu. Hata kama wazazi wako hawaneni mema juu yako, hata kama wanaokujua hawaneni mema juu yako, hata kama waliokulea hawaneni mema juu yako, lakini damu ya Yesu haijawahi kugeuka. Inanena mema tu kwa ajili yako. Asubuhi inanena mema, jioni inanena mema, usiku mema. Nataka nikwambie hiyo damu ukiwa kwenye bonde inanena mema, mlimani inanena mema, ukiwa una kitu inanena mema, ukiwa hauna kitu haijawahi kunyamaza, haijawahi kulilia, haijawahi kulaani, haijawahi kulalamikia, haijawahi kujutia, inanena mema. Sikiliza. Kitu cha nne, cha tano. Ile kazi ya msalaba ilitupa uhalali wa kuwa wamiliki wa jina la Yesu. Tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ila jina la Yesu. Hakuna jina lingine tumepewa, tulilopewa. My God. Kwa hiyo mimi na wewe tunalo jina, jina lipitalo majina yote. My God. Jina ambalo linasema niko ambaye niko. Jina linaloweza kila kitu, linaloogopewa na kila kitu, lenye mamlaka juu ya kila kitu. Hilo jina umepewa linakaa ndani yako. Naongea na kanisa la jioni. Sikiliza. Kitu cha sita ambacho ile kazi ya msalaba ilisababisha kitokee ni wewe kuwa makao halali ya Roho Mtakatifu. Kuwa makao halali ya Roho Mtakatifu. Yaani wewe hapo ulipo unaitwa nyumba ya Roho. Oh God. Kwamba wewe ni ofisi ya Mungu. Ni mahali Mungu anafanya kazi zake.
Mungu hafanyi kazi zake kutokea mbinguni, anafanya kazi zake kutokea ndani yako. Amechagua kwamba umo ndani yako ndio mbingu zake. Kwa chochote anachokifanya atokei juu, anatokea ndani yako. Mtazame aliyo ndani yako, yeye ndiye anayefanya maajabu yote. Utasoma mwenyewe, utasoma mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 3:16. Au hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu? Ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? My God. Sikiliza. Tunaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, yani kuna kazi ameifanya ya kimaajabu kukuandaa ili wewe uhesabike kuwa mtumishi wake. Hakuna kitu hajafanya. Amefanya kila kitu ili wewe usiwe mtumishi wa ulimwengu, usiwe mtumishi wa hela, usiwe mtumishi wa madhabahu, usiwe mtumishi wa mwili wako, bali ubaki kuwa mtumishi wa Mungu na ihesabike hivyo siku zako zote za kuishi, na ili uweze kufanikiwa na kuwa na furaha ya kuishi kwa sababu tu wewe ni mtumishi wa Mungu. Naongea na watumishi ambao Bwana amewainua jioni ya leo. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu, haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza. Majira ya kuwa mtumishi yamefika, kwa sababu hatua ya kwanza kuwa mtumishi ni kufanya maamuzi. Na nina sababu za kufanya maamuzi, kwa sababu tayari ninaona yeye adaiwi, hakuna anachodaiwa mimi kuwa mtumishi wake. Ameshafanya kila kipasacho. Na jioni ya leo nawaona watu wa Mungu walioamua kuwa watumishi wake. Yaani hivyo usipige makofi ya hivyo, yaani mshangilie Bwana, haleluya. Shangilie Bwana, haleluya. Sikia. Sasa hebu tuangalie tunapokuwa watumishi wa Mungu, faida ya kwanza tunayoiona ni kufanikiwa. Faida ya kwanza ni kufanikiwa. Tutasoma tena hilo andiko kwenye Ayubu 36:11. Karibu.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Haleluya. Kwa tunaona kwenye utumishi anaotuitia hakuna hasara hata moja. Mtu anapokuwa mtumishi wa Mungu, ina maana amesajiliwa kwenye neema za mafanikio. Na haya mafanikio ni mafanikio ya kudumu. Na uzuri haya mafanikio yanaanzia ndani. Yanaanzia ndani kwenda nje. Kwa sababu huyu mtu aliyeitwa mtumishi, oh God, amebeba vitu vya kiungu sio tu kwa ajili yake, lakini amebeba vitu vya kiungu kwa ajili ya watu.
Imewekeza utajiri mwingi, utajiri mwingi, utajiri kwenye mawazo, utajiri kwenye nia, utajiri kwenye maneno, utajiri kwenye vitendo, utajiri kwenye mikono. Huyu mtu popote anapotokea ana kitu cha kufanya ambacho sio cha wanadamu, ana kitu cha mbingu kwa ajili ya watu. Mtu yeyote ndio mtumishi, huyu ni mafanikio. Oh God, Jehovah. Ndio maana Joshua anasema chagueni. Mtaendelea kuwatumikia miungu ya Amori, mtaendelea kutumikia miungu ya baba zenu, kwa sababu mlipotumikia miungu ya baba zenu, mkatumikia miungu ya Maamori, mlipata nini? Mlipata nini? Oh God. Tulipotumikia ulimwengu tulipata nini? My God. Ulimwengu hauna uzima. Ulimwengu hauna umilele. God. Ulimwengu hauna furaha. Hauna kitu cha kukupa. Lakini anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, kwa sababu ninapomtumikia Bwana kuna kitu na gaini kinaitwa mafanikio yanayodumu. Praise God. Sikia, kuna watu, tutasoma hapa kitabu cha Warumi, Warumi 6. Tutaanzia mstari wa 16. Very important.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Tusome tena 19.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Mstari wa 20,
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki.
21.
Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayotarakia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Malizia.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Joshua anawaambia wana wa Israeli, ndiyo mliitumikia miungu baba yenu, mlipata nini? Akasema lakini niliwaona mnatumikia miungu ya Waamori, mlipata nini? Sasa huyu Paulo anaongea kwenye kitabu cha Warumi, anasema ndio mlitumikia ulimwengu, mlitumikia dunia, mlitumikia dhambi, mlipata nini? Dunia iliwapa nini? Aha. Dunia kazi yake ni kutupa maumivu, kutupa huzuni, kutupa mauti, kutupa uchungu, kutupa hofu, lakini tunaitumikia. Dunia haina mema. Anasema sawa, mlitumikia huko, lakini sasa mmeitwa kuitumikia haki. Kwa hiyo huko kuna utumishi ambao una faida. Faida ya kwanza, mnatakaswa. Faida ya kwanza, mnatakaswa, mnafanikishwa ndani, mnatakaswa, mnatengwa na kila Uharibifu, alafu mnafanya kuwa wa Bwana. Viovu na vibaya na vya kutesa havina nguvu juu yenu. Mnatengwa, mmetakaswa. Na kisha faida ya pili ni uzima wa milele. Mnapata faida, lakini kule mlitumika bure, mnapata maumivu. God, sema kwa jina la Yesu, nimeamua kumtumikia. Sema kwa sauti, nimeamua kumtumikia. Bible inasema mkisikia na kumtumikia mtapisha siku zenu kwenye mafanikio na miaka yenu kwenye furaha na amani. Oh God, wewe unafikiri uliitwa ukae kanisani? Mwambie jirani yako una kitu cha kufanya. Mwambie fungua macho, una kitu cha kufanya. Lazima ufanye kitu kwenye ufalme, kwa sababu pale unapofanya ndipo madhihirisho ya wewe kuwa mafanikio yanaanza kutenda kazi. Mimi nakwambia kuna struggle lazima iishe. Kuna struggle zinaogopa tu pale unapochukua hatua kutumikia. Kuna mateso yatakukimbia tu, yataaga, hayawezi kukaa na mtu ambaye ana ajenda ya kutumikia. Oh God, kwa sababu huyu mtu Mungu anamtegemea, Mungu anamhitaji, Mungu amewekeza, anataka afanye kazi zake. Wewe mwingine uliyedandia, wewe umekaa wapi uliyedandia? Sijui ni ugonjwa, sijui ni janga gani limevamia, utakutana naye. Hilo janga litakutana na huyo ambaye amekuita ili akutumie. My Lord, hallelujah. Praise God. Sikia watu wa Mungu. Moja ya kitu unatakiwa ujionee fahari hapa duniani sio kutumikia tumbo lako, kwa sababu watu wote wanatumikia matumbo yao wote. Usiseme maada nimepata hela ya kula, nimepata hela ya kuvaa, nimepata hela ya kujenga nyumba, nimepata hela ya kuwapeleka watoto wangu shule. Wote wanafanya hicho hicho. Ni kweli alienda msalabani ili tu upate hela za kuwapeleka watoto shule, za kuvaa, kujenga nyumba, kuendesha gari. Ai. Kuna ajenda, anataka faida kwenye ufalme wake, na anawafanikisha wale ambao wanaujenga ufalme wake, wanatenda katika ufalme wake, wamejiwekeza mioyo yao kwenye ufalme wake, wanataka ufalme wake ufanikiwe. Au ndio anaoangalia, wanaitwa waabudu halisi, au ndio anaowatafuta, anawahitaji kwa kina ili kwamba aweze kuona anavyofanikiwa ndivyo wanavyofanikiwa. Oh, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Shangilie Bwana, haleluya. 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 Huyu mtu anafanikiwa kiwango ambacho anaanza kuonyesha kwamba sio yeye anayeishi, ni mbingu zinaishi ndani yake. Unapokutana na huyu mtu, ugonjwa kwake sio ajenda ya kumkosesha raha. Yuko juu ya ugonjwa, yuko juu ya matatizo, yuko juu ya huzuni, yuko juu ya mapepo. Yaani utamwambia nini? Ana majibu juu ya kila kitu. Anajiona anaweza kila kitu, anajiona anatawala kila kitu, anajiona yuko mahali pale Mungu alipo. My God. Mwambie jirani yako, hivyo ndivyo ulivyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Kuna kitu Mungu anakitaka ndani yako zaidi ya wewe kusema tunahangaikia familia yangu. Wote wanahangaikia familia yao. Mungu anataka usimame ufanye kile ambacho yeye angekifanya hapa duniani. God. Na unapoanza kufanya utashangaa. Utashangaa. Mimi nataka nikwambie, mikosi yote inaondoka. Maumivu yote yanaondoka. Kila kosa, kila tatizo linaondoka kwa sababu umesimama mahali Mungu angesimama. Unafanya kitu ambacho Mungu angefanya. Una majibu ambayo Mungu angeyajibu. My God. Unaenda njia ambayo yeye angeenda. Kuna mahali mtu angekufa, lakini wewe mtu mmoja wa Mungu unatokea, unasema neno moja tu, yule mtu badala ya kufa anaishi, alafu anasahau kwamba itakiwa kufa. Huyo ndiye mtu ambaye amefanikiwa, ambaye jioni ya leo ndio wewe. My God. Kuna kitu tunakiongea ongea, nasema ishi, wengi waishi. Huu ni msemo wa kimaajabu. Mpaka uwe mtumishi wa Mungu. Of course, nataka niwaambie watu wa Mungu, majira ya kutumika yamefika. Simuoni mtu wa Living Water mkaaji, simuoni. Na waona watu ambao wameshika bendera ya utumishi, wanatembea huku na kule kulitumikia jina kuu la Kristo Yesu. My God. Kwa sababu kama hautumiki, kuna hiki kitu kinaitwa kutakaswa. Unaanza kujikuta yaliyokuacha yamekurudia. My God. Unaanza kuona, mbona tena siko huru? Mbona siko, kuna vifungo fulani. Lakini katika kutumika, my dear, katika kutumika, yani uhuru wako unaongezeka kila siku, unaongezeka kila siku. My Jesus. Katika kutumika, kwa sababu chombo kinachotumika ndicho kinachotakaswa. Huwezi kuwa yule yule. Kutumika kuna kufanya uwe mwingine kila siku. Wewe ni mtu ambaye unapisha siku zako kwenye mafanikio, kwamba una madaraja ya mafanikio. Leo level hii ya mafanikio, kesho level hiyo ya mafanikio, kesho kutwa level hiyo ya mafanikio, wiki ijayo level hiyo ya mafanikio. Kila unapokwenda mafanikio yako yanasoma daraja jipya. Huwezi kuwa yule yule. My God. Sasa sikia, mimi Roho Mungu alipokuwa ananifundisha, nikaanza kumwambia Roho Mtakatifu, hiki kitu kinakwenda kuliinua kanisa lako. Kwa sababu kila yeyote ambaye maisha yake hayana matokeo, haya ndio majibu ya maisha. Yaani utapata matokeo, utashangaa. Wewe unatakiwa tu utoke kwenye comfort zone, ingia kwenye utumishi. Tumika, anza kutumika kwa daraja lolote kama Roho anavyokujalia kutumika. Anza kutumika. Sikia, wakati Mungu ananifundisha, nikaanza kuona kuna watu wanaenda vijijini kuhubiri Injili. Vijijini ndani, interior ndani, wanaenda kuhubiri Injili. My God. Nikaanza kuona kuna wengine wanaandaa crusade, mkutano wa nje, wanahubiri mkutano wa nje. Hamna mtu mkaaji, hamna mtu anajizuia tena, hamna mtu anasubiri chochote, hamna mtu anataka tena kuwa vile vile. Kama Yesu angejizuia, tusingepata wokovu.
Lakini kwa sababu alikubali akiwa Mungu, alikubali kuchukua nafasi ya mtumwa, akafa kifo cha aibu, my God, ili aniinue mimi. Oh, leo namna ile ile ya kutumika iliyokuwa ndani yake iko ndani yangu. Ukweli sitaenda msalabani, lakini nitamzalia matunda. Nitamzalia matunda. Nitakuwa faida kwenye ufalme wake. Sitakuwa mkaaji. Haleluya. Mwambie jirani yako, haya ni majira yangu kutumika. Leo niko hapa kufanya maamuzi. Maamuzi ya kwanza yameleta mafanikio. Kweli nimeokoka, lakini sio mwisho. Leo naamua kumtumikia. Nitamtumikia hasa kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, na kwa moyo wangu wote, na kwa kila nilicho nacho nitamtumikia. Alipokuwa anawaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, wale watu walikuwa na ajenda. Wanamwambia Farao, tupe ruhusa, tupe ruhusa tukamtumikie Mungu wetu, tupe ruhusa tukamtumikie. Lakini Farao aliweka ngumu, aliweka kigingi, atoki mtu. Kwani nyinyi ni wa Mungu, lakini hamtamtumikia. Akaweka kigingi akasema, mtaitumikia tu dunia, mtautumikia ulimwengu, mtanitumikia mi Farao, mtatumikia matumbo yenu, mtatumikia watoto wenu, lakini Mungu hamtamtumikia. Akaweka kigingi. My God. Leo kwa maamuzi yako hicho kigingi leo kinang'olewa kwa jina la Yesu. Nakwambia vizuizi vyote vya mashetani vinaondolewa. Leo utasimama kulitumikia jina la Bwana. Naomba unielewe. Kuna mama yuko pale, shule inaitwa Mount nini? Mount nini iko pale karibu na kwa Pastor Naomi pale. Mount Kibo. Huyo mama ni matron hapa. Alikuja kuniomba. Mama, pale hamna hata mwalimu. Hamna mwalimu pale. Wanaokuja pale ni hawa na Wakatoliki. Pale hamna mwalimu. Naomba unipe hata mwalimu. Hao shule za Kawe hizi hapa, sijui Tumaini, sijui gani. Alikuja hapa mwalimu, anaomba mwalimu. Wote ni utumishi. Mimi nataka nikwambie, yamefika majira. Hapa sio mahali, sio comfort place. Hapa ni mahali unakuja, unasikia wajibu, unaenda kufanya kazi. Unasikia direction, unasikia instructions, unaenda kufanya kazi. Sio mahali ni kichaka cha kujificha. No. Hapa kila mmoja ataonekana kuwa kama mianga ulimwenguni. Utang'aa kuliko jua, utakaa juu ya kiango, kila jicho litakuona. Safari hii kila jicho litakuona. Ni majira ya kutumika. Si unaenda kidogo ukikutana na udhia unarudi. No. Ukiona udhia ujue ndo mafanikio yako huko. Ukiona kama kuna ugumu, mafanikio yako huko. Ukiona kama kuna kitu, mafanikio yako huko. Ng'ang'ania mpaka uone kwamba Roho wa Mungu anapata faida yake. Na waona watumishi mahali hapa. Nasema naliona kanisa la watumishi. Tukikutana mahali hatuongei umbea. Tunaongea nilienda hivi. Ai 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 ai. Yaani Mungu amenitumia. Nimeona kansa zinayayuka. Nimeona kisukari kimepona. Yule mtu alikuwa atembea akatembea.
Nikamwona yule mwingine alikuwa asikia akasikia. Nikamwona yule mwingine alikuwa amevimba, uvimbe ukayayuka. Yaani watu mnapeana shuhuda. Unapenda kukaa karibu na mtu kwa sababu ana maneno ya mbingu. Sio sijui umesikia mpya baada ya Penueli, yani sijui yule mtumishi umemwona. Hayo mambo yamekufa katikati yetu katika jina la Yesu. Na aliona kanisa lenye shuhuda. Na aliona kanisa lenye shuhuda. God, ni majira ya kutumika. Sema Roho Mtakatifu. Simama juu ya miguu yako. Sema Roho Mtakatifu. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Hayo sio makofi ya Roho Mtakatifu. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Nataka ukipiga makofi mwambie niko tayari. Niko tayari Roho Mtakatifu. Niko tayari Roho Mtakatifu. Nimekubali. Nimekubali Roho Mtakatifu. Nitumie upendavyo. Nimekubali. Leo naitikia wito. Naitikia wito. Naitikia wito Baba. Nimesikia wito ndani yangu. Nimesikia wito Baba wa kuendea mataifa. Nimesikia wito Baba wa kuendea wanaoteswa, wa kuendea wanaougua, wa kuendea wanaoteswa, wa kuendea walioonewa. Erebosata. Asante Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema juu ya sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Ewe Roho wa neema, ni wewe umefanya kazi njema. Tena umenikubali. Tena umeniheshimisha. Tena umenipa nafasi. Tena umeniamini. Baba, jioni ya leo nimekubali. Nimekubali kutumikia. Niko tayari kutumikia. Roho Mtakatifu, yote utakayonielekeza nitayafanya. Sitaogopa gharama. Sitaogopa watakaonisema. Sitaogopa kutokueleweka. Leo nimekubali kutumikia, maana wewe umeniambia nitapisha siku zangu katika kusikia, nitapisha siku zangu katika kutumikia, na miaka yangu itatembea katika mafanikio, furaha na amani. Ee Roho Mtakatifu, kukutumikia wewe ndio ajenda ya maisha yangu. Nitakutumikia wewe pale mtaani kwangu. Nitakutumikia wewe pale ofisini kwangu. Nitakutumikia wewe mahospitalini. Nitakutumikia wewe mashuleni. Nitakutumikia wewe kwenye mitandao ya kijamii. Roho Mtakatifu, nitakutumikia wewe kwa kuwagusa wenye uhitaji. Nitakutumikia wewe magerezani. Nitakutumikia wewe kwa watoto yatima. Nitakutumikia wewe kwa wasioweza, kwa wazee, kwa wajane. Roho Mtakatifu, niko tayari. Niko tayari leo hii na utoa mwili wangu kwa ajili ya utumishi. Roho Mtakatifu, ukitaka mali zangu nitazitoa mbele yako kwa ajili ya utumishi. Sina kitu cha kuzuia, kwa kuwa wewe hukujizuia Ulijitoa wewe wote kuyatumikia maisha yangu. Roho Mtakatifu, najibu penzi lako kwa mimi kuingia kwenye utumishi. Leo nimeamua. Hebu kwa dakika moja jiweke wakfu kwenye utumishi.